Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Familia moja katika mtaa wa Huruba, kaunti ya Migori, inaishi kwa hofu baada ya mtoto wao kunajisiwa na jirani yao. Kulingana na mtoto huyu aliyemfanyia kitendo hicho, alikutana naye njiani akienda nyumbani na kumvamia. Mtoto huyu wa umri wa miaka 10 anasema mshukiwa alimtishia kumuua endapo angesema lolote kuhusu kisa hicho. Ripoti kutoka kwa daktari zinaonyesha kwamba ni kweli mtoto huyo alibakwa. Sasa familia inataka haki.
In fact, Angeline, you are better placed to speak about it and even explain the medication.
Because you are the one in charge. Laktar osetimo gimoro. Nikech according to the
Gender based violence, ni hatua gani nitachukua?
Kulingana na majibu kutoka kwa hospitali na ripoti ambayo imechukuliwa hata na polisi, hii ni kesi ambayo inatakana ichukuliwe, polisi wanatakana waingie ndani sasa.
Naam, tukiachana na hayo tuelekee katika kaunti ya Kajiado ambapo wazazi katika kaunti hiyo wameonywa dhidi ya kuwakeketa na kuwaoza watoto wao wa kike mapema kutokana na umaskini. Ndio wito uliotolewa na Alice Malaso aliyokwepa utamaduni huo miaka 9 iliyopita. Alice anayejiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao alirudi nyumbani kupata baraka za wazazi wake kabla ya kuendelea na masomo yake. Mfadhili wake anayeishi Ujerumani, Brenda Nashipai, alisikitishwa na hali iliyokuwa nyumbani kutokana na kiangazi ambapo ng'ombe zaidi ya 100 wamefariki. Hali hiyo imewalazimu wazazi kuwaoza watoto wao wa kike ili kukimu familia. Brenda hata hivyo amewahimiza watilie maanani elimu ya mabinti wao.
Kamo. Mama, mama, pole sana. Msichana amekuja nyumbani. Sawa.
Nedamu ninche enaa enatadamutua ninche irkulie mareita Enkai ang' ailepunye ninche Enkai ang' oonchoto e Israeli. Naa metumi taa Enkai naijo iyie Olaitoriani loinchi Enkai. Naa itagoloki sinche yiok Enkai ang' o Israeli. Ashe oleng' amu itaasa iyie Enkai. Ashe tenena pookin.
Traditions we have to get rid of, and that is FGM and early marriage. Situations. You have never seen your parents. You have never gone home, but you have made us not let your mothers and your aunties and your cohorts down. Remember.
Watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Samburu wameitaka serikali kuu kuingilia kati kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa maeneo ya Samburu Kaskazini. Akizungumza maeneo ya Baragoi, Samburu Kaskazini, mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Samburu, Lasle Tiwa, amesema 80% ya watu walio na ulemavu ni waathiriwa wa wizi wa mifugo. Wanataka serikali kuwapokonya silaha baadhi ya watu katika kaunti hiyo, wakisema hatua hiyo itapunguza visa vya wizi wa mifugo.
Kimbia lete huyu alafu kimbia rudie mtoto. Pamo.
Wanakuwa walemavu kwa sababu ya risasi zinazotumiwa hapa. Hakuna usalama. Watoto wanakuwa walemavu, watu wazima wanakuwa walemavu. 80% ya walemavu hapa ni kutokana na risasi.
Ukiona watu wengi hapa walemavu, si ati imesaliwa nayo na walemavu, ni marisasi tu.
Leaders kama kuna vile wanaweza suluhisha tusiwe tena na vita, kwa sababu watu wengi wanakufa, wengine wenye wajakufa kwa vita wanaashwa na marisasi, wengine hata wako na marisasi kwa mgongo na ina cause permanent disability.
Tukisalia Samburu, zaidi ya vijana 200 kutoka jamii tofauti kaunti hiyo pamoja na wazee wawili walipashwa tohara katika shule ya msingi ya Maralal mjini chini ya mpango wa mashirika yasiyo ya serikali. Mpango huo ulianzishwa na Shades of Hope miaka 11 iliyopita kuwasaidia vijana kutoka familia zisizojiweza kushiriki zoezi hilo. Pia ni mpango wa kuwaleta pamoja vijana kutoka jamii za wafugaji kumaliza baina ya jamii na haswa kwa mifugo. Shughuli hiyo imewasaidia vijana kutoka jamii za Samburu na Turkana kutangamana na kumaliza vita baina yao.
Tulianza kwa sababu ya Waturkana ambao hawakuwa wanafanya tohara mbeleni, haikuwa desturi yao.
Lakini tangu tulipoanza miaka 11 iliyopita sasa wamekuja hata makabila mengine, Wasamburu, Wakikuyu, Wajaluo, na mnaona inasaidia sana kuleta utangamano wa communities katika kaunti hii yetu, hasa wakati Wasamburu na Waturkana wanakubali kufanya tohara pamoja na wanakaa pamoja mwezi mzima mpaka wapone. Inaleta cohesion mzuri sana, inaleta kuelewana sana kwa communities za kaunti hii.
Kulingana na hali ya kiafya ni mzuri sana, sababu inasaidia kuzuia magonjwa kadhaa, sana sana hili janga la ukimwi, kwa sababu katika ile hali ya kutoa ile ngozi inasaidia kuhakikisha kwamba hakuna uchafu unabaki pale ambao unaleta hiyo hali ya kupata hiyo shida.
Sisi ni jamii ya Turkana. Sisi jamii ya Turkana hapana tairi. Lakini sisi tumeamua tu kuja hapa kutairi ili tufurahishe wengine, kwa sababu ukitairi inafanya ukimwi, inatoa ukimwi 75% ya ukimwi haiwezi kuchika. Ni njia mzuri ya ku prevent ukimwi.
Tuangazie taarifa kutoka majirani zetu sasa. Michuano ya michezo ya mabunge ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanza kutifua kivumbi leo hii jijini Dar es Salaam kwa kuwakutanisha wabunge wa Kenya, Tanzania na Uganda katika mchezo wa riadha na kuvuta kamba. Rajabu Hassan na maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Mori wa mahaba ya michezo imewapanda wabunge wa mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki watakaomenyana katika michuano ya michezo ya siku 10 hapa mjini Dar es Salaam inayokwenda kwa kauli kuwaleta pamoja wananchi na kuimarisha mahusiano ya kibunge kupitia michezo.
Mashindano haya ya Afrika Mashariki kwa mabunge ya Afrika Mashariki ni mashindano muhimu sana na kwangu mimi yanasaidia kwanza kabisa kuweza kutoa uelewa mpana kwa raia wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kama unavyojua yanafanyika kwenye nchi zote, huwa tuna rotate. Kwa mfano leo iko Tanzania, iko Dar es Salaam, wananchi wengine ambao wanakuta hawana uelewa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kupitia mashindano wanakuwa wanaelewa zaidi nini Afrika Mashariki inamaanisha na nini umuhimu wa Afrika Mashariki.
Michuano inaenda sambamba na kufahamu hali ya afya mshiriki.
Kabla ya waheshimiwa wabunge kuingia uwanjani, ni vyema wakajua afya zao, kwa maana ya magonjwa ya moyo, kwa maana ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikafanya mtu akiingia bila kujijua, akiwa na munkari wa kucheza mpira, vikaharibu hali yake ya afya.
Washiriki kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatazama michuano hii kama tabibu wa afya zao na afya ya mtangamano.
Kija pamoja kimchezo tatufanya tuwe pamoja. Mimi kwangu nasema kweli hapa Tanzania iko sawa kabisa, tumefurahi.
Kikubwa zaidi inaimarisha zaidi ushirikiano wetu Afrika Mashariki kwa ujumla.
Hauwezi ukacheza mchezo na unaregarega, lazima unajiandaa, unafanya mchezo, alafu unajikuta afya inakuwa vizuri, na ikishakuwa vizuri afya, kwanza inakuwa ni jamii, ni East Africa yote, watu wanakuwa wako imara, wazima, ambao hawaregaregi.
Michuano ya 8 ya mabunge ya Afrika Mashariki inahusisha soka, mpira wa pete, wavu, kutembea kwa kasi, kuvutana kwa kamba na mingineyo ya aina aina hadi fainali tarehe 11 atakapojulikana mshindi wa jumla. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tukirejea humu nchini, umbali wa hospitali za kujifungulia kwa akina mama wajawazito katika kaunti Turkana ndicho chanzo cha wengi kufariki wakijifungua kwa kukosa kufika katika zahanati ama hospitali hizo. Lakini katika eneo la Lobei, kaunti ya Turkana, idadi ya kina mama wanaojifungua hospitalini sasa imeongezeka maradufu baada ya wenyeji kujenga manyata za kuishi akina mama wajawazito ili wawe karibu na hospitali.
Jua huchomoza na kuwapata tayari wenyeji wa kaunti ya Turkana wameshaanza shughuli zao, lakini pia ni wakati ambapo Catherine Lesinya anajitayarisha kwenda hospitalini kujifungua. Ijapokuwa anafaa kujifungua wiki 3 kutoka sasa, imembidi kuanza kufunganya virago. Ila mwendo wake haumfikishi hospitalini kwenyewe, bali katika manyata hii karibu na hospitali. Baada ya muda mfupi, daktari anawasili na kumpima mtoto na mama kujua hali yao.
Hapa ndipo atakapoishi hadi wakati wake wa kujifungua. Hii ni moja ya manyata tano zinazozingira hospitali hii ya wilaya Lobei katika kaunti ya Turkana. Madhumuni ya wenyeji kuzijenga hapa ni kufanya kuwa rahisi kwa kina mama wanaotaka kujifungua kufika hospitalini. Hii ni baada ya kubainika kwamba umbali wa hospitali na nyumbani umesababisha vifo vya kina mama wanaochukua muda mrefu kufika hospitalini, hasa wanapohisi uchungu wa kuzaa. Sasa wanawake wajawazito walioko karibu na kuzaa huja hapa na kusubiri siku.
When I came, I have managed to get about 20 to 25 mothers who have delivered in that maternity shelter, which was constructed by the CHVs themselves with their own resources.
Na daktari ambaye yuko pua na mdomo na hapa anaweza kuja kumwangalia mama na kuona iwapo ana mahitaji ya dharura.
Most of the mothers you see coming to these maternal shelters are actually mothers that are almost 2 to 3 weeks due, and they feel that the distance would hinder them from quick access to skilled delivery.
Wakati wa kujifungua unapofika, mzazi huhamishwa hadi hospitalini.
At one particular time, we have 2 to 3 mothers in the maternal shelter. We actually have them coming in, staying in.
Ni hatua iliyoanzishwa na wenyeji ambao ni wahudumu wa kujitolea pamoja na maafisa wa shirika la World Vision, vile vile serikali ya kaunti ya Turkana. Hali iliyopunguza pakubwa idadi ya kina mama wanaojifungua majumbani na hususan kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga.
Since the emergence of this maternity shelter, it has managed for us to increase the number of deliveries in this facility, because there before mothers were delivering in the village and when you ask them, they say that it's very far, they cannot come on foot.
Nyumaye ilikuwa watu wakizaa huko, mtu anaenda pamoja na mtoto. Sasa kwa upande ya siku hizi watu wameendelea kuja kwa hospitali kwa sababu mtu akikuja hapa hata kama damu hakuna, wanaweka maji kwa mwili, wanapatiwa dawa.
Tukiona mama ako na abdomen pain, huo tuna refer hapa kwa hii nyumba hii. Tukiona kama ako na severe headache, huo tuna refer hapa kama ako pregnant.
Ni jambo lililowafanya wengi wake kwa waume kufahamu umuhimu wa hospitali kwa kina mama na watoto wadogo. Linus Litahu ni mmoja wa walioelimishwa umuhimu wa kuamua kumleta Catherine katika muda unaofaa. Anafahamu fika umuhimu wa mke wake kujifungua hospitalini.
Hapa awali sisi hatukuwa tunajua hospitali ni nini, hatukuwa tunajua wamama huwa wanaenda kujifungulia kwa hospitali, lakini wakati hao ma CHV walianza kuingia vijijini huko, waliweza kuchanua sisi wasee wa raia.
Jamii sasa ina matarajio ya kujenga manyata zaidi kando kando mwa zahanati nyinginezo kuokoa maisha ya kina mama wengi zaidi na watoto wanaozaliwa. Agnes Penda, KTN News.
Idadi kubwa ya watu wanapoanza biashara hupania kutimiza malengo yao ya kupata faida kabla ya kuamua kuipanua kwa njia moja au nyingine. Hata hivyo, kwenye makala ya Mwanamke Ngangari, mwanahabari Cecilia Wakesho anamwangazia mwanamke mmoja kwenye barabara ya Ngong ambaye aliamua kuwekeza pesa zake zote kwenye zaidi ya biashara sita.
Unapowasili kwenye chumba hiki cha kusafisha nguo, taswira ni ile ya mkakamavu ambaye ameamua kwa hali na mali kuwekeza katika biashara hii iliyo nadra nchini. Mashine tano za kufua na kukausha nguo. Kwa takriban saa 3 nguo ziko tayari kuvaliwa. Lakini ni hadi nilipovutiwa na chumba hiki kingine ambapo ususi wa watoto unaendelea. Mary Mbugua, mkurugenzi wa Golden Maple, akaniarifu nisiwe na shaka, kwani kunacho chumba cha ususi wa watu wazima na nikipenda hata kinyozi iwapo nitakuwa nimeandamana na rafiki wa kiume. Na tutakapomaliza kuna sehemu maalum ya kula, bora mfuko.
Kwanza nilikuwa na tumaini ya kuanza kazi yangu, kujiajiri, na kitu ya pili nilikuwa nataka ku create job for Kenyans.
So my most important inspiration ilikuwa kutafutia watu wengine riziki.
Nyumbani na mama wa watoto watatu ambaye aliamua kugura ajira ya miaka 24 kwenye benki. Anasema kwamba ndoto yake ni kuyakidhi mahitaji ya wateja wake kikamilifu. Rafikiye Jane amekuwa kigezo muhimu katika kuwafikia maazimio haya.
Tuseme kwa mfano, baba anatengenezwa nywele yake, ananyolewa, mama anatengenezwa kucha, ama pengine anatengenezwa, anashukwa nywele, na pia chakula iko hapo, mtoto akisikia njaa, na nguo zinaendelea kuoshwa. Kitambo amalize wote kutengenezwa hiyo urembo, nguo zao ziko tayari. Wanatoka wanaenda nyumbani, nguo zikiwa safi, wamekula na wako warembo.
Hata unapotaka kukandwa, huduma hii ipo yote mikononi mwa Mary anayesema biashara ni kujitolea pasi na masharti. Japo kwenye msimu huu wa siasa biashara imekwenda chini, Mary bado ana matumaini ya kunawiri kadri muda unaposonga.
Na mtu akiwa na faith na uweke Mungu mbele, atakulinda, atakushika mkono na idea zako zitaenea.
If you have a child, you come with them for the saloon, for the kinyozi, and even there is a very big playground outside.
Kwa wengi, kuwekeza kwenye biashara zaidi ya moja kwa mkupuo ni kuhatarisha akiba yako, lakini kwa Mary Mbugua inahitaji ukakamavu, na ndiyo maana yeye ni mwanamke ngangari. Cecilia Wakesho, KTN News, makala ya mwanamke ngangari.
Naam, tuangazie sasa makala ya Tembea Kenya ambapo hii leo mwanahabari Elvis Kosgei anatutembeza katika kaunti ya Elgeyo Marakwet aliyozuru eneo la Kerio View ambayo ina ukwasi mkubwa wa mali asili yenye kupendeza. Mbali na hayo, watalii hucheza michezo ya kupaa yani paragliding pamoja na kupata burudani tosha.
Jean Paul, raia wa Ubelgiji aliyejipata katika taifa geni mwaka 1995, kipindi kile akija kuwatizama wanariadha tajika nchini Kenya. Ila tamaa yake ya kurejea alikokopolewa ilikatizwa na mazingira haya ya Kerio View na kuyapenda kwa mapigo ya moyo wake. Baadaye akanunua kipande hiki cha ardhi na kuita Kerio View kutokana na upeo wake wa macho, eneo ambalo sasa limejizolea sifa tele, ambapo mwenye nacho na msinacho huja hapa kuchangamsha nafsi na kutabaradi.
And traveling through this valley a few times, I was so impressed. It was pure nature. The road by then, the tarmac road, was not good, but the off-road was so special, and I liked the way the people survive. And I thought, oh, here I can do something. Such a beautiful view. I'm still in love with it.
Vinyago hivi vya wanyama wa porini vitakupa mwanga zaidi kuhusiana na yaliyojifumbata humu ndani, huku mwenyeji wetu akitufichulia mengi kuhusiana na Kerio View.
No, for the area, I would like to that there are people who develop more cycling, because we have the Kenyan riders around, and this is a fantastic group of people.
Wanasiasa tajika pamoja na wanariadha sifika kama vile David Rudisha, Ezekiel Kemboi, Julius Yego na Vivian Cheruiyot ni miongoni tu wa wageni wa Kerio View.
Several ambassadors, like US, like Ireland, like Greece, like Belgium, have been here. So it means that we are not too bad.
Kando na wanariadha, watalii wa ndani na nje ya nchi usafiri hadi hapa kujionea kazi ya Mwenyezi Mungu.
But we expect other paragliders, even African ones. Now, the paragliders found us. They were traveling throughout Kenya, maybe for 15 years.
Yote 9, 10, Jean Paul ana mipango ya kupanua eneo hili kuwa kivutio kikuu duniani.
When I meet people here, I say, Chamoge. Yeah? And to you, I say, Kwaheri. Asante sana for the interview.
Elvis Kosgei, KTN News, kwenye makala ya Tembea Kenya, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tarejea tena mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Kwa sasa nawapisha wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani wakiongozwa na Hassan Juma. Kwaheri kwa sasa.